Mamia, kama ambavyo nilitangulia kusema kwamba leo tunaangalia kwamba baada ya wazazi kutengana, nini cha kuzingatia ama nini kifanyike kwa katika malezi ya yule mtoto ambaye sasa mzazi mmoja anakuwa amebaki naye. Nini ambacho unatakiwa kufanya wewe mzazi katika malezi ya mtoto? Na katika kulizungumza hili, msikilizaji, tupo na msaikolojia ama pia tupo na mchungaji mstaafu Charles Mwantepele. Kwa hiyo tutazungumza naye na atawasaidia wale wazazi ambao wamepitia katika hii kashikashi kuangalia kitu gani ama yapi ya kuyazingatia katika malezi ya mtoto, kwa sababu mtoto pekee alishazoea kukaa na baba na mama, sasa hivi unakuta anaishi na mama peke yake au baba peke yake. Kwa hiyo kuna vitu pale katika usaidizi wa malezi pengine vikapungua ama kuna mengine yakaongezeka. Kwa hiyo yale ya kuzingatia katika malezi ya huyu mtoto baada ya wazazi kutengana. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za utokako?
Njema kabisa, habari za hapa?
Tunamshukuru Mungu, hapa mambo ni shwari kabisa.
Amina.
Karibu sana.
Asante,
Ehe. Kwanza tunapozungumzia swala la kutengana si kitu kizuri na si habari njema, lakini wanasema kwamba inapobidi watu wameshindwa kuelewana ama tabia zimeshindwa kuoana, inatokea kitu kama hicho, na zinakuwepo sababu nyingine nyingi tu ambazo zinawekwa wazi, nyingine zinafichwa, lakini tayari hali kama hiyo inakuwa imetokea. Sasa kitu gani ama nini kinachotakiwa kuzingatia katika malezi ya mtoto baada ya wazazi kutengana? Karibu.
asante. Nadhani kwa sababu hawa wazazi watabaki kuwa wazazi pamoja na kutengana, kuna mambo ya msingi ambayo yanatakiwa wawe wamekaa wameweka sawa, lakini bahati mbaya kwamba kinachotokea ni kwamba wanashindwa kuelewana, na hicho sasa kinaweza kikasababisha au kikaongeza tatizo kubwa zaidi katika malezi ya mtoto, kwa sababu tangu, yani ukiangalia mpaka wanatengana, maanake kuna tofauti kubwa ambazo zipo kati yao.
Naam.
Sasa wakifikia hapo, maanake lazima, hakuna njia, lazima watengane ili pengine kuepusha madhara zaidi. Kinachotokea pale sasa, mara nyingi utakuta mzazi mmoja wapo anaweza kuwa yule aliyebaki na mtoto au yule ambaye ameondoka. Kila mmoja anatafuta namna ya kumuini yule mtoto. Sasa habari anazopewa yule mtoto zinakuwa sio nyingi, sio nzuri mara nyingi.
Sawa sawa.
Anaweza kuwa anamlaumu mzazi mwenzake na kumpa vitu vigumu sana mtoto na kumsababishia yule mtoto aanze kumchukia yule mzazi mwingine, na hivyo basi ule utengano unakuwa mkubwa kabisa.
Sawa sawa.
Lakini wakati mwingine, kwa sababu haya mambo ya kutengana yanafanyika kisheria, ni kwamba wameshindwana, basi wanaenda kwenye baraza la usuluhishi. Wakishindwa wanaenda labda mahakama ya mwanzo ambayo ndo wanaweza wakatoa taraka. Sasa kabla ya taraka, mahakama ndo huwa inatoa hiyo ruling kwamba hao watu watengane kwa muda, wajifunze ili waweze kuona kama wanaweza kumaliza tofauti zao.
Sawa sawa.
Sasa kipindi hicho wengi huwa hawatafakari, yao wakishatengana ndo huyu anaenda huku na huyu anaenda huku.
Inakuwa ndio imeisha hiyo.
Kwa hiyo tatizo linakuwa kubwa zaidi, badala ya kufikiri na kujaribu kuona kwamba wanaweza wakamaliza hizo tofauti, zinakuwa ngumu. Na hapo hapo kuna baadhi ya wazazi ambao tayari anaweka ukuta kwamba yule mzazi mwingine asiwe na nafasi kabisa ya kumuona yule mtoto.
Ya kumuona mtoto. Sawa sawa.
Kwa hiyo kisaikolojia mtoto anaathirika sana. Manake kama alishazoea kuona wazazi wake wote wawili wako pamoja, manake anashiriki upendo wa baba na mama. Sasa inapotokea mzazi mmoja haonekani, watoto wa siku hizi wametutangulia, atauliza maswali kama ni baba haonekani, anamwambia mama, baba yuko wapi?
Ndio.
Sasa majibu ya mama yale ndo anaweza kumfanya mtoto aathirike zaidi, kwamba wengine wanadiriki kusema hata kwamba pengine alikufa, alifanya nini, vitu kama yuko hai, na kwa sababu ya zile vurugu ambazo ziliwakumba mpaka wakafikia kutengana.
Kumbe yuko hai.
Kwa hiyo inategemea kiasi gani hawa wazazi wanajitambua na wanaweza yani inachotakiwa wasimuingize mtoto katika ugomvi wao.
Na mara nyingi hicho ndicho ambacho kinatokea kwamba unakuta wazazi hao wawili wametengana, lakini sasa ule ugomvi wao sasa na mtoto naye anahusishwa. Unakuta mtoto ananyimwa haki ya kumuona kama ni baba au ni mama, lakini pia anapewa maneno ya kujenga sumu na kumuona kwamba mzazi mmoja kama vile yeye ndio chanzo cha utengano kati ya babake na mama yake. Yani hiyo huwa inatokea. Shida hasa ni nini? Yani tunashindwa kuelewa, na mara nyingi imekuja kwamba hiyo inatokea sana kwa wanawake.
Yani wao ndo wanaopenda sana kumwambia mtoto maneno yale ya ajabu ajabu kiasi kwamba kumuona kama baba ni mkosefu sana.
Asante. Mimi nadhani chanzo kikubwa ni mwanzo wa ndoa yenyewe. Inaweza kuwa ni ndoa rasmi au hizi ndoa ambazo sio rasmi.
Za sogea tukae.
Yes, wamepata mtoto wakaamua kwamba waendelee kukaa pamoja. Yaani kisheria anatambulika, lakini hana uhalali kama yule ambaye ana cheti cha ndoa ambacho kimetolewa kisheria.
Sawa sawa.
Sasa katika kipindi hicho na hata kuachana sasa, wanaachana kienyeji tu kwa sababu walianza, yes, walianza maisha kienyeji na kuachana wataachana kienyeji.
Kama walivyokutana kienyeji.
Sasa inategemea naposema mwanzo wa ndoa, na wakati huo sio mwanzo wa wale vijana tu walipooana, lakini mwanzo wa maisha yao, makuzi, walivyolelewa mpaka wanafika mahala kupata huyo mtoto na kuamua kuishi pamoja. Hapo ndipo tatizo lilipo. Yaani hao wazazi wawili inategemeana hayo nayoona kama ni kwa mama au kwa baba, maana yake ni tafsiri ya yale malezi yaliyokulia huyu, kwamba kama hakuandaliwa kuwa mzazi, lazima na yeye atamwandaa mtoto wake kama alivyoandaliwa yeye. Kama aliandaliwa kwenye malezi yale ya matusi na kashfa na nini, sio rahisi kumpata huyo mzazi akabadilika kutoka kwa vile alivyolelewa yeye, kwa sababu ule msingi ulijengwa hapo, na yeye ataendelea kuwa hivyo. Na bahati mbaya kwamba wazazi wengi ambao ni vijana sasa wamelelewa katika mazingira ambayo ni tofauti, kwa sababu zamani kulikuwa na utamaduni, kulikuwa na sheria, kulikuwa na vitu vingi ambavyo jamii ilikuwa inafundisha, alafu mtoto ilikuwa mali ya jamii. Sasa hivi sivyo, mtoto ni yes.
Mtoto wangu, mtoto wangu mimi.
Kwa hiyo hata mzazi mwingine anapoona mtoto anaharibika hawajibiki, kwa sababu akiwajibika atakachokipata atajuta kwa nini aliingilia hicho, kwamba mtoto ni wa kwangu, wewe anakuhusu nini?
Sawa sawa.
Na ndio maana sasa uharibifu wa watoto unaharibika. Sasa inapokuja hao wazazi wametengana, wakati mwingine unaweza ukaangalia hata kipindi ambacho wakiwa pamoja kabla hawajatengana walikuwa wanaishije humo ndani, walikuwa wanamlea mtoto katika mazingira gani? Inawezekana hawakuhusika kabisa. Sasa mmoja anapoondoka anabaki mmoja, anajikuta tayari ana mzigo. Sasa yale machungu labda anapojaribu kumshirikisha mwenzie hapati ushirikiano. Sasa ndo anakuja kwa hasira, anaanza kumjaza mtoto maneno ambayo ni magumu sana, yanayofanya baadaye aanze kumchukia mzazi mmoja wapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba hawa pamoja na kutengana, kama wanajitambua, wasimhusishe mtoto katika hayo magomvi yao.
Kwa hiyo sasa katika yale yote ambayo umezungumza, ina maana hapa msingi ama yale ya kuzingatia katika malezi ya huyu mtoto baada ya wazazi wake kutengana ni kuangalia ule mwanzo wao kabla ya kujaliwa kuwa na yule mtoto.
Ndio. Na mara nyingi wazazi wengi huwa hawajiandae kwa wazazi. Yanajikuta tu wameingia kwenye mahusiano, wamepata mtoto, lakini hawakuandaliwa. Sasa kama ni mama wa mtoto,
Kabla tujaendelea mbele hapo kwenye hayo maandalizi ambayo unasema sasa hao wazazi kujiandaa, wajiandae nini? Mara nyingi huwa wanafanya maandalizi, wananunua zile nguo za watoto, nakuta wananunua nepi, wanaandaa pesa kwa ajili ya kwenda kulipa hospitali. Au maandalizi gani ambayo unayazungumzia?
hayo maandalizi sio nayoyazungumza. Hayo ni ya kawaida sana, kila mmoja anapokwenda. Lakini wapo watu tu ambao pia anapokwenda mpaka anapoenda hospitalini labda kujifungua, yani yule mama mtarajiwa hajui nini aandae.
Naam.
Na bahati mbaya anaweza kuwa labda yuko hapa mjini, wazazi wake wako mkoani, hajawashirikisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anakaa mpaka mwisho.
Sasa si hajaolewa tena, unakuta mwingine hajaolewa anashindwa kuwaambia.
Ndio maana nasema namna gani huyu mama anaandaliwa. Nimeshawahi kupata ishu ya namna hiyo ambayo mpaka nafikia mwisho mama anajiandaa kwenda hospitali, namuuliza sasa, inakuweje? Naambia sina kitu. Yaani miezi 9 ulikuwa hujui nini cha kujiandaa kwa ajili ya kumpokea mtoto, hajui. Sasa nayo yasema ni haya kwamba huyu mama mzazi pamoja na baba wanaandaliwa kwamba sasa wanatoka kwenye maisha ya ujana wanaingia kuwa baba na mama. Malezi waliopewa kuhusu utunzaji na kuishi na mtoto wanayafahamu? Hayo maswali yasipojibiwa, unajua mtoto hupatikana ni rahisi sana katika muda unaotegemea au usiotegemea, mtoto atakuja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini mmejiandaa kuwa wazazi, shida ndio inaanzia hapo. Na inawezekana huyu mama sasa ni yule mama aliyolelewa na msaidizi wa kazi mpaka anakuwa mtu mzima, ameenda mpaka chuo kikuu, hajui mtoto nini. Na wakati mwingine watoto kama hao Hata kukaa na watoto sio rahisi, wanajitenga sana. Anatokea tayari amefikia kwenye hiyo hatua, hajui cha kufanya. Kwa hiyo hapo ndipo shida ilipo. Kwa hiyo maandalizi unayosema sio ya kununua nepi sio na nini, vile akienda kule hospitalini kliniki huwa anasema, lakini ameandaliwa kuwa mzazi.
Mabeseni nini?
Hapo ndipo kwenye tatizo kubwa.
Msikilizaji wa Mamamia, huyo ni msaikolojia Charles Mwantepele, ama unaweza kumuita mchungaji mstaafu, na tunaangalia vitu gani vya kuzingatia baada ya wazazi kutengana katika malezi ya mtoto. Narejea kwako msaikolojia wetu Charles Mwantepele. Wakati tunakwenda mapumziko pale nilikuuliza swali kwamba katika maandalizi ya mtu kuwa mzazi ni vitu vipi ambavyo sasa anatakiwa kuvizingatia ili hata baadaye inapotokea ametengana na mwenza wake yule mtoto anabaki kuwa salama katika makuzi yake.
Asante. Cha kwanza ambacho mi nadhani ningeshauri hapa
Ndio.
ni aina ya malezi ambayo huyo anayetarajia kuwa mzazi amelelewa nayo. Sasa lazima jitathmini kwamba sasa hivi kwa umri huu ninafaa kuwa mzazi. Anavifahamu vitu muhimu ambavyo anajiandaa kuwa mzazi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini sehemu ya pili ni zile stadi za maisha, kwamba unapokuwa mzazi maana yake sasa hutegemei tena wewe upande mwingine wa wazazi wako. Maana yake tayari wewe utakuwa sasa ndio mwisho wa maamuzi ya hiyo familia unayoanzisha. Ana stadi za maisha kiasi gani huyu anayekuwa mzazi? Unaposema hivyo, lazima aandaliwe kisaikolojia kwamba huyu mzazi anapopata ule ujauzito huwa anaathirika kisaikolojia, na hasa mara nyingi huwa tunaona ujauzito ambao unaanza na kukataliwa, kwamba wamevurugana huko, alafu anapoenda kumwambia yule mzazi wa kiume anambia usinijue. Kwa hiyo psychologically anaanza kumharibu pale. Sasa usipomtengeneza pale, muda mwingi atakuwa anafikiria habari ya kwa nini nimefanyiwa hivi, alafu itakuweje. Kwa hiyo hata muda sasa wa kufikiria kwamba natakiwa kuwa mzazi wa aina gani unakuwa haupo. Kwa hiyo lazima haya mambo yaandaliwe, aandaliwe kisaikolojia kwamba atakuwa mzazi, lakini pia je, ana uwezo wa kumtunza huyo mtoto au akishampata huyo mtoto anaenda kumbwaga kwa bibi alafu yeye anaendelea na maisha.
Na maisha yake.
Hayo ni mambo ya msingi, lakini kuna vitu ambavyo sasa hivi kwa jamii yetu naviona inawezekana hatukufikiria sana, lakini vinakuja kwa nguvu. Kwa mfano Yusa, unaweza kuwa umetoka kusini na huyu ndugu yangu hapa ametoka kaskazini.
Sawa sawa.
Ule utamaduni unatofautiana kabisa.
Sana.
Yaani hata katika kumpokea mtoto huyo tamaduni zetu zina nafasi kubwa.
Tofauti.
Kwa hiyo unaweza kuta unapokwenda kule tamaduni ya kule kwa mzazi mwenzi wa kiume hawatambui. Naweza wakakukataa wewe mama pamoja na mtoto wako.
Sawa sawa.
Sasa tofauti huko nyuma, kama nilivyosema kwamba mtoto ilikuwa mali ya jamii kwa sababu jamii ilishirikiana katika kulea.
Naam.
Sasa hivi ni mtu binafsi. Sasa hilo ndo linalochangia kwamba huyu akiachwa na pengine hakujiandaa kwamba naachwa, na pengine stadi za maisha hana, anamtunzeje huyu mtoto?
Sawa sawa.
Mwisho anaenda kumbwaga huko anakofikiri, anaweza kamtelekeza. Wengine wanatupa kabisa.
Ni kweli.
Wakishamtelekeza kama ni mkubwa.
Kuna mmoja katika ile, kuna mmoja aliwahi kumwacha mtoto hapo Mwenge hapo kwenye bajaji, kajifanya tu samani nimesahau kitu naenda dukani, ndo akapotea mazima yule dada.
Yeah. Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo ni mzazi huyo hakujiandaa kuwa mzazi. Sasa tusipowaandaa watoto, haya matukio yatakuwa mengi na yatatutesa.
Sawa.
Sasa utamaduni wetu kama Watanzania sasa hivi kuna kuingiliana sana katika kuoana, intermarriage zile ambazo ndio zinasababisha kwenye utamaduni kule kuna vitu vingi ambavyo hawa wanaoana wanatakiwa viangalie.
Ndio.
Sasa wasipoviangalia, utakapoingia, utakapoenda kufanyiwa kule upande wa pili, sasa ndio yanaweza kuwa sababu ya kutengana,
Maana kuna jamii nyingine yani kwamba wanapojaliwa kupata mtoto ama mjukuu inakuwa yani ni baraka yule mtoto namna anavyopokelewa, lakini kwingine inaonekana tu kama vile huyu naye sasa haya jukumu limeongezeka sasa.
umeongeza mzigo. Yes. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi ningeshauri labda wazazi kama wanaweza wakaamua kwamba wakati gani wa kupata mtoto. Haya matukio kama tusipoyaweka vizuri kisera, ili watu hao wajuane vizuri, alafu baada ya mtoto wajua hapa kuna sheria pia.
ya kumlinda mtoto, na wenzetu wa ustawi wa jamii wanasimamia hilo.
Sawa sawa.
Lakini bado kuna ufa. Mnaweza mkaangalia sheria inasema nini kuhusu mtoto na hao ustawi wa jamii, kwamba huyu mzazi mmoja kwa sababu hawaelewani itabidi anapeleka matumizi labda kupitia ofisi za ustawi wa jamii, lakini atakuwa mwaminifu kuzingatia hilo.
Sawa sawa.
Sasa tunapozungumzia utamaduni, yani tumejikuta tumeingia kwenye utamaduni wa kimagharibi ambao sisi hatuwezi kwenda nao, na ndio nao tuathiri kwa sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima tufahamu tunapowaandaa hao wazazi kwa wazazi, kuna mambo mengi ya kuandaa kwenye utamaduni. Kuna lugha, kuna chakula, kuna mavazi, kuna zile nini mila na desturi, kuna vitu vingi. Sasa kama nilivyotoa mfano kwamba wewe unatoka kusini, wewe unatoka kaskazini, kuna vitu vingine wewe ukiingia kuna unapata ile shock, nani culture shock.
Ni kweli.
Unaposhtuka na wale wanakushtuka, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo hukutegemea. Mnaanza kuvurugana pale, mwisho anamwambia bwana, huyo mke wako sisi hatumtaki. Sasa unakumbuka mtoto wa kiume ni mali ya mama.
Ndio.
Mama kitia pale mguu pale habanduki, lazima utaachwa tu. Sasa ukishaachwa, maana yake sasa ulijiandaa kuwa mlezi wa huyo mtoto, na kwa sababu ya mazingira mlioachana, hata namna ya kumlea huyu mtoto inakuwa ngumu.
Sawa sawa.
Ninyi wenyewe kukutana mara nyingi inakuwa ngumu, kwa sababu inaweza mliachana vibaya, kila mmoja na chuki na mwenzie. Na ndio maana sasa hao watu wa ustawi wa jamii wanasema ukalipie kule. Yaani huyu anapeleka hela hamuoni mtoto, na yule anachukua hamuoni aliyeleta hela. Sasa madhara ya kisaikolojia yanampata mtoto. Mwanzoni unaweza usijue kwamba haya madhara yatamwathiri kiasi gani, lakini atakavyokuwa sasa ataanza kuuliza mama, baba yuko wapi?
Lakini baadaye sasa. Sawa sawa.
Na wewe kwa sababu ulishachukia yule, unamwambia hayupo, alishakufa.
Ah, amekufa bwana.
Kwa hiyo hayo mazingira hayo lazima tuyaweke vizuri tukitaka kuwa na wamama bora, hata baada ya kutengana wafanye nini katika kuwalea watoto wao.
Tumalizie kwa dakika moja kwa pamoja sasa. Wale ambao wanatarajia, wale ambao tayari wapo kwenye ndoa, wale ambao wameshatengana, kipi wakifanye kwa ajili ya kuweka usalama kwa huyu mtoto na ili yeye baadaye aje kuwa baba bora, aje kuwa mama bora pia kwa familia yake, asije kufanya makosa ambayo wazazi wake walitangulia kuyafanya.
Mimi nadhani cha kwanza waamini kwamba yule mtoto hakuomba kuzaliwa.
Sawa sawa.
Wao wawili ndo waliomleta mtoto. Wajibu wa wao kuwa wazazi na kuhakikisha kwamba mambo ya msingi ya yule mtoto anayapata lazima wayafanye. Sasa wasisubiri sheria iwaongoze, kwa sababu wanapoingia kwenye mahusiano hawakutafuta sheria kwamba kwenye mahusiano kuna sheria gani inaweza ikatulinda. Kwa hiyo wajitoe, na kama hawawezi kuwa hivyo, basi wasiingize shida ya kuwaleta watoto ambao mwisho wanaishia kuwa panya road.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana Charles Mwantepele, karibu sana kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio. Naamini wakati ujao tutakuwa nawe tena.
Asante sana.
Naam. Msikilizaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha saa yetu ya kwanza kwenye Mamamia. Pasina shaka umesikiliza na utakwenda kuyafanyia kazi yale ambayo amezungumza msaikolojia wetu Charles Mwantepele kuhusiana na mambo ya kuzingatia baada ya wazazi kutengana katika malezi ya mtoto, lakini pia maandalizi ya kufanya kabla hata ya kupata huyo mtoto, ili sasa unapojaliwa kuwa na mtoto umlee katika malezi mazuri na ambayo yatakuwa na faida na sio hasara katika jamii na hata kwako wewe pia.